Fedha na Mipango, swali la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga.
Moja kati ya jukumu la BOT ni kutunza dhahabu safi. Je, kwa nini serikali imekataa kutunza dhahabu safi katika BOT wakati Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazozalisha dhahabu safi? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji.
Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Mheshimiwa Kijaji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jukumu la msingi la Benki Kuu ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kuwa na utulivu wa bei kwa ajili ya ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Ili kufanikisha azma hii, Benki Kuu inadhibiti ongezeko la ujazi wa fedha kwa kutumia nyenzo mbalimbali zikiwemo kuuza dhamana na hati fungani za serikali na kushiriki katika soko la jumla la fedha za kigeni kati ya mabenki ambayo ni Interbank Foreign Exchange Market. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu lake la msingi, Benki Kuu hutunza hazina ya rasilimali za kigeni zinazotosha kuagiza bidhaa nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Hazina ya rasilimali za kigeni inaweza kuwa dhahabu, fedha, yaani monetary gold, au fedha za kigeni. Uamuzi kuhusu hazina itunzwe vipi unazingatia vigezo mbalimbali vikiwemo vile vya kudumisha thamani, wepesi wa kubadilisha yaani convertibility, na faida inayopatikana kwa kuwekeza hazina hiyo. Mheshimiwa Spika, Benki Kuu kwa muda mrefu haijaweka dhahabu kama sehemu ya hazina ya rasilimali za kigeni kutokana na bei ya dhahabu katika soko la dunia kutokuwa tulivu na hivyo kusababisha uwezekano wa kupunguza thamani ya hazina ya rasilimali ya nchi. Mfano, tumeshuhudia bei ya dhahabu ikishuka kutoka dola 1745 za Kimarekani kwa wakia 1 Septemba 2012 hadi dola za Kimarekani 1068 Disemba 2015. Aidha, ununuzi na uuzaji wa dhahabu unahitaji ujuzi maalumu ambapo kwa kuzingatia jukumu la msingi la Benki Kuu ambalo tumelieleza hapo juu, Benki Kuu haijajijengea uwezo katika eneo la biashara ya dhahabu.
Mheshimiwa Kafumu, umeridhika na majibu?
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru naibu waziri kwa majibu yasiyotosheleza sana. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kutunza dhahabu kwenye hazina ya nchi yoyote ni kuashiria utajiri wa nchi hiyo. Kwa mfano, nchi ya Marekani ina dhahabu zaidi ya tani 8,100 kwenye hazina yake, lakini nchi ya Ujerumani 3,300 na nchi ya Italy ina 2,450 tons. Kwa nini Tanzania sisi tunachelea chelea kutunza dhahabu wakati sisi sasa hivi ni wadhalishaji wa dhahabu duniani? Swali la pili, kwa kuwa Tanzania ni nchi inayozalisha dhahabu kama Ghana, Ghana ina tani 8 kwenye dhahabu kwenye nini yake, lakini Afrika Kusini ina tani 125. Na kwa kuwa kwa kipindi cha muda mrefu dhahabu imekuwa ikipanda thamani, miaka ya 1900 dhahabu ilikuwa zaidi ya dola 200, miaka ya 2000 ilikuwa zaidi ya dola 500, sasa hivi ni zaidi ya dola 1000. Kwa nini serikali inachelea kwamba dhahabu inateremka bei? Kwa nini sasa serikali isifanye utafiti, kaangalia nchi zingine zinafanyaje na ikatunza dhahabu kwenye hazina yake kwa ajili ya kupandisha uchumi wa nchi yetu? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Ashatu Kijaji, majibu. Waziri mwenyewe wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mpango.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kafumu Dalali kama ifuatavyo. Kwanza, sababu kubwa ya msingi ya Benki Kuu ya nchi yoyote kuweka akiba yake katika dola, sababu yake ya msingi ni kujiwekea akiba, yani reserves. Hiyo ndiyo sababu ya msingi ya mataifa yote, na hata katika historia, wakati wa vita dhahabu ilichukuliwa kama mkivamia nchi moja, kitu cha kwanza mnachokimbilia kuchukua kwa wale mliowashinda, mnachukua ile dhahabu kwa sababu inahesabika ndiyo inabeba thamani ya vitu. Kwa hiyo sana sana si kuonyesha kiwango cha utajiri katika nchi kama sababu ya msingi ya kuweka akiba yako katika dola. Lakini vile vile tunachelea kuweka akiba yetu katika dola kwa sababu ya msingi.
Mheshimiwa, dhahabu bwana.
Tunachelea kuweka akiba yetu katika dhahabu kwa sababu ya tabia ya bei ya dhahabu katika miaka ya karibuni kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyoeleza. Hata huko Ghana ambako ni kweli wana akiba ya dhahabu ya tani 8.4 ambayo sio sehemu kubwa sana ya akiba yao ya reserves, na wamekuwa kwenye na akiba hiyo toka mwaka 2000, kiasi hicho hakijabadilika. Hali kadhalika Afrika ya Kusini toka mwaka 2016 wamebakia na tani 123.8 tu, na kiasi hicho kimeteremka na kufikia tani 183.1. Lakini ni wasiwasi huo huo wa mwenendo wa bei ya dhahabu katika soko la dunia. Sasa hivi serikali inafanya uchambuzi kuona uwezekano kama tunaweza tukaweka sehemu yetu ya akiba katika Tanzanite badala ya dhahabu, lakini hii ni kazi ambayo inaendelea, Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa, swali la nyongeza.